Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataingiliwa na asubuhi miongoni mwenu akiwa na amani katika familia yake, muafan fi jasadihi, akiwa na afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, na yupo na chakula cha siku hiyo nyumbani kwake, fakaannama hizat lahu dunia, ni kama kwamba amekusanyiwa kheri ya dunia nzima amepewa yeye. Na haya ndiyo mambo ambayo kila mwanadamu leo anayatafuta. Kila mwanadamu anatamani awe na amani na familia yake, lakini pia awe na afya njema katika mwili wake, lakini pia asikose chakula ndani ya nyumba yake ya kuihudumia familia yake. Yule ambaye atakusanyiwa mambo yote haya na Allah jalla fi'ala, ajue ni kama kwamba amekusanyiwa kheri za dunia nzima amepewa yeye. Kwa sababu gani? Wewe umeamka una amani na familia yako, kuna mwenzako ameamka hana amani na familia yake. Wewe umeamka una afya njema katika mwili wako, kuna mwenzako anapigania afya yake irudi salama. Wewe umeamka ndugu yangu katika imani, upo na chakula ndani ya nyumba yako, lakini kuna jirani yako, kuna ndugu yako ameingiliwa na asubuhi, hata kile kikombe cha maji ya moto kutia mdomoni hana. Kwa hiyo pindi unapoamka ukawa na vitu kama hivi upo navyo ndani yako, ndugu yangu katika imani, fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kwamba amekupa kheri ya dunia nzima. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2346. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6042.